Tunaendeleza utalii wa mikutano, lakini tunatumia pia utalii wa mikutano kutangaza vyanzo vingine vya utalii. Hii yote ni kwa heshima ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bodi ya Utalii barani Afrika imetupa heshima nyingine ya kuwa wenyeji wa mkutano mkubwa wa utalii utakaofanyika Septemba jijini Zanzibar. Heshima hiyo ni kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukasema location iwe Zanzibar kwa sababu nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi tumepewa heshima nyingine ya kuwa wenyeji wa mkutano wa Lusaka Agreement utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Na hiyo hata hatukuomba, heshima tu tumepewa kwa sababu ya heshima ambayo Mheshimiwa Rais. Mikutano hii ya kimataifa hii haiji hivi hivi. Kuna nchi zinapambana kuipata. Sisi tunaipata kirahisi kwa sababu moja kati ya ajenda yetu kwamba tuna rais mwanamke mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza. Lakini hatujaishia hapo tu, bado tumepata tuzo mbalimbali na heshima mbalimbali katika sekta ya utalii. UNWTO ambao ni shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii limeitangaza Tanzania kuwa ni the most resilient country on tourism development during COVID-19, kwamba ni nchi stahimilivu zaidi katika kuendeleza utalii kipindi cha uviko 19 duniani. Tunapewa heshima hiyo na UNWTO, shirika la Umoja wa Mataifa lenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya utalii. Tumepata heshima hiyo ndani ya siku hizi 365. Lakini pia hata kwenye takwimu, kipindi hiko tumekuza idadi ya watalii kwa asilimia 48 na idadi ya mapato kwa asilimia 76. Kumbukeni ni kipindi cha uviko, lakini Mheshimiwa Rais ameyafanya haya makubwa na ndio maana tumetambulika kimataifa. Tumepata tuzo nyingine mbalimbali duniani. Tumepata muhuri wa Safe Travel unaotolewa na WTTC. Lakini mbuga zetu nne zimeingia kwenye kujulikana zaidi duniani: Serengeti, Kilimanjaro, Tarangire na Ngorongoro. Serengeti imekuwa mbuga namba 1 kwa miaka 3 mfululizo, na kutoka kwenye taasisi tatu mbalimbali ambazo zinafanya mchakato huo. Kwa hiyo the best national park tunayo sisi. Tanzania imekuwa nchi ya 4 kwa ubora katika utalii duniani na ni nchi ya kwanza barani Afrika. Tumeyapata hayo ndani ya siku 365 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Majiji ya Zanzibar na Arusha yamechaguliwa miongoni mwa miji 10 barani Afrika ambayo inavutia zaidi kutembelea. Mlima Kilimanjaro umechaguliwa kuwa ni mlima bora zaidi duniani kwa mwaka 2021. Hizi tuzo, heshima na sifa zote tunazozipata ni kutokana na uongozi thabiti, uongozi mahiri na maelekezo ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akitupatia ndani ya siku 365 za uongozi wake. Lakini kwa kutambua kadhia ya ugonjwa wa uviko na athari zake katika sekta ya utalii, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 90.2 fedha za Kitanzania kwenye sekta ya utalii na maliasili ili kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuimarisha miundombinu, barabara, viwanja vya ndege, madaraja, hoteli, zile bandas na shughuli nyingine za miundombinu.
Kwa wasiofahamu, ndani ya hifadhi zetu zote tuna kilomita za urefu wa barabara 28,000. Hizi zote lazima zitengenezwe, madaraja lazima yajengwe. Kwa hiyo tumepewa hizo fedha kwa ajili hiyo. Lakini fedha hizo zinatumika pia kwenye kufanya tafiti mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya utafiti wa mchango wa utalii katika kaya. Hatuja kufanya utafiti huo toka tumepata uhuru. Mheshimiwa Samia ametupa fedha hizo, ndani ya siku zake 365 tunaenda kufanya huo utafiti. Lakini hatuishii tu hapo. Pia tunaenda kufanya utafiti kuhusiana na utalii wa ndani kutokana na fedha hizo. Tunaenda kutumia fedha hizo kufanya manunuzi ya mitambo na mashine mbalimbali, kuanzia magari, mitambo ya kuchimbia visima, boti kwa ajili ya maeneo yetu ambayo ya kufanya patrol. Lakini pia tunatumia boti zinazotembea kwenye maji madogo, zinaitwa amphibian boats. Ndugu zetu watawa wanazihitaji sana kwenye maeneo kama bonde la Mto Kilombero kule. Lakini pia kutumia fedha hizo tunatengeneza glass bottom boats, boti ambazo pale chini ni kioo. Kwa hiyo ukiwa kwenye boti unatembea kwenye sehemu ya maji, unapata utalii, unaona kilichopo chini. Kwa hiyo fedha hizi inaenda kununua vitu hivyo mbalimbali. Tunaenda kutoa mafunzo katika kila mkoa, na tumeshaanza hiyo kazi, watu 150 katika kila mkoa. Tunaenda kuwapa uwezo wa kufanya biashara ya utalii. Lakini pia tunatoa mafunzo mahususi kwenye mikoa mitano ambayo iliathirika zaidi na swala nzima la COVID-19. Hatuishii hapo. Fedha hii milioni 90 inakwenda mbali zaidi. Tunaenda kununua Digital Command Center ambayo itakuwa pale chini ya TTB. Watu wanapenda kutweet, tuma kwenye Facebook. Sasa utapewa linki hiyo ya kutuma. Unachokituma chochote kizuri cha utalii kinakwenda viral duniani, na tutaka acknowledge kwamba aliyotuma ni nani. Tunakwenda kuimarisha mfumo wetu ili mimi kama waziri wa maliasili na utalii katika kila siku niweze kujua watalii wangapi wameingia kwa siku ya leo na fedha kiasi gani imeingia. Hizi fedha zote ametupatia Mheshimiwa Rais.